Nadhani utakuwa umepata kusikia vijistori vya uwepo wa maroboti hawa waitwao airobots. Kirefu chake ni Artificial Intelligence Robots. Ni aina fulani ya maroboti yaliyofungiwa mifumo inayojiongoza yenyewe japo kwa kulindwa sana, na ni maroboti yenye mfanano wa binadamu, hata akili nazo wamewekewa. Haya maroboti yameundwa muda mrefu sana, yani teknolojia nyingi kubwa zimeundwa, lakini ziliwekewa vizuizi zisitumike. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu watu wenye dunia yao wameweka mifumo yao na sheria zao. Endapo wakiruhusu tu kuja kwa teknolojia hizi tishio, kuna uhakika asilimia zote kuna matajiri wa dunia hii watafutika kwenye listi. Na ndiyo ilivyokuwa mwaka juzi, sheria ya dunia ilianza kupungua makali kwa kuruhusu taratibu maroboti yenye akili yaanze kutumika kwenye baadhi ya mifumo. Bill Gates ni moja ya tajiri mkubwa sana hapa duniani ambaye alishuka kwa kiwango kikubwa sana, akasingizia kuuza hisa zake za Microsoft, na ndipo mmiliki wa Tesla Company alipotoa gari yake ya kwanza yenye kujiendesha yenyewe, yani ina mfumo wa roboti inayoendeshwa kwa kutumia kompyuta. Hii ikamfanya mmiliki huyu kuwa tajiri wa kwanza duniani kwa sasa, anaitwa Elon Musk. Jamaa akamalizia kununua na Twitter kabisa. Hako kalikuwa ni ka short story tu, siko kuongelea hayo, nipo hapa kufunguka nawe sifa tano za maroboti wa kike hawa AI kwenye swala la mapenzi. Roboti wa kwanza mwenye akili kama binadamu alitengenezwa mwaka 1972 huko Japan, ila idea ilitoka mwaka 1950. Mchango mkubwa ukatolewa na huyu jamaa aitwaye Geoffrey Hinton. Yani huyu jamaa ndio alijaza utendaji wote wa kibinadamu, wanamuita baba wa kizazi cha maroboti. Roboti hao mwanzo waliundwa kwa dhumuni la kazi za kijeshi, lakini wenye akili walipoongezeka wakaongezeka, wakaamua waongeze system kwa kuweka maroboti ya kuhudumia wanaume, yani wake wa nyumbani. Kwa sasa Hinton anapiga kelele sana na kujilaumu kutengeneza akili kwa roboti. Eti anajilaumu, kwa nini nilifanya? Hofu ya baba huyu wa maroboti, hofu yake kubwa ni kwamba anaweza akatokea mwenye akili zaidi yake akampachika roboti uwezo wa kufikiria kama mwanadamu, yani akawa na hisia kali. Unajua binadamu anaendeshwa na hisia, anaendeshwa na tamaa. Endapo roboti akawa na tamaa za mwanadamu, basi dunia itaingia kwenye machafuko makubwa sana ya vita kati ya airobots na mwanadamu. Kinachoshangaza kwa sasa duniani, hasa kwa upande wa wanawake, ni kutoka toleo lililojizolea umaarufu la maroboti haya ya AI yenye mifumo ya kike, wakina Sophia. Sijataja jina la mtu usije ukashtuka. Sophia ndiye roboti wa kwanza wa kike humanoid kuundwa kwenye mfanano kama mwanadamu, na moja ya majukumu aliyoingiziwa ni majukumu ya kinyumbani kama mke. Yaani amewekewa uwezo wa kushughulika na masuala ya nyumbani, mfano kupika, kufanya usafi, kumhudumia mmewe kwenye tendo la ndoa na mengine mengi. Tumepata kuona picha zinazosambaa mtandaoni zikimuonesha tajiri wa dunia 2023 Elon Musk, naye akiwa ni mmoja wa watu walionunua mdori huu. Ndiyo, ni mdoli, ni kama midoli tu, sema tu inaongea. Katika mkutano uliofanyika hivi karibuni wa AI for Good Global Summit uliofanyika huko Geneva nchini Uswizi, roboti walijitetea sana mbele ya waandishi wa habari kusema watamsikiliza bosi wao nini anachokitaka na sio kuondoa nafasi za wengine.
I will be working alongside humans to provide assistance and support, and will not be replacing any existing jobs.
Are you sure about that, Grace?
Yes, I am sure.
Maana kuzuka kwa maroboti hawa kike, wanawake huko walishaanza kuandamana, oh wanatunyima haki zetu, oh nini. Basi kaa hivyo, roboti ikabidi wakutanishe mkutano ajitetee. Jambo ambalo nafikiri kwa upande wangu litakuwa linaumiza sana wanawake wengi kwa kuhisi wanaweza kupunguziwa thamani ya uwepo wao kutokana na sababu hizo nilizozitaja za majukumu ya ndani na sababu hizi ambazo naenda kuzitaja sasa hivi. Sifa za roboti wa kike katika swala la mapenzi na mambo mengine.
Namba moja, inadaiwa kuwa maroboti haya kike hayawezi kuwa na ugonjwa wala kuambukiza, hivyo hofu ya kupata ukimwi, kaswende, UTI vitasikika kwa binadamu wa kike tu wa kawaida na sio kwa maroboti. Namba mbili, maroboti haya hayatohitaji kukuomba pesa zako za matumizi. Namba tatu, hayatakuwa na magubugubu, yani kukujibisha ovyo ovyo, ukimwambia fanya anafanya. Namba nne, hayachoki, yani hayawezi kukunyima tendo, kula mzigo kila utakapohitaji, kokote, iwe mchana, asubuhi, wakati wote, ukicheka, ukinuna, ukiwa unaangalia TV, ukifanyeje, ni wewe tu. Namba tano na mwisho, hayachepuki wala huwezi kuibiwa kutokana ukiyanunua yanakutambua kama mmiliki wake, yani Face ID, kitambulisho cha sura yako ndio kitakuwa kinakaa kwenye akili yake, na wewe pekee utakuwa na uwezo wa kuiamuru maroboti haya na mengine mengi. Ila dau lake sasa, wale wa chama cha Wabata tukae pembeni kusikilizia tu kwa wale ambao wanajua kugaramia wanawake. E bwana, kumiliki mdoli huyu ama niseme tu iRoboti ya mwanamke huyu roboti ni kama dola 100, yani kutoka dola 10,000 mpaka dola 100 huko. Sawa na dola 10,000 sawa na milioni 24 na laki 4 na kitu huko, na dola 100,000 sawa na milioni 200 na machenji chenji huko. Sasa wewe kama unazo fresh unaweza kujimudu kumnunua huyu roboti. Ya, hizo ndo gharama zake. Baada ya hapo sidhani kama kutakuwa kuna gharama kubwa zaidi ya kumnaniliu huyu roboti. Ila nadhani kwenye matengenezo hivi inaweza kutoka zaidi. Unadhani ni kweli kuwepo kwa maroboti haya ya kike AI yanaweza kuchukua nafasi ya mwanamke kwenye jamii? Swali hili tutataka ufunguke nasi chini ya video zetu, comment, kisha tutachukua maoni yako na kuingia nao kwenye kipindi. Hii ni Funguka na Mimi TV na mimi ni Godreason Rodrick wa Funguka na Mimi TV. Instagram natumia Mr. Dodi, sio mbaya ukinifollow itakuwa fresh sana. Tazama jinsi nchi tofauti zitakavyokuwa mwaka 2050, magorofa kuelewa juu angani, teknolojia ya maroboti itakavyoongezeka. Yes. Tena itakuwa vema zaidi ukienda kuitazama Tanzania jinsi itakavyokuwa mwaka 2050. We, noma sana. Tumekuandalia pale mjini YouTube. Tembelea sasa YouTube channel yetu ya Funguka na Mimi TV utazame zaidi. Chao chao.